Wananchi wengi wa Tanzania wanachukua au wanakatia bima mali zao huku wakiamini bima ni kwa ajili ya polisi barabarani au kwa ajili ya mikopo ya kibenki na sababu nyingine ndogo ndogo ambazo zinapoteza maana halisi ya bima sokoni. BUMACO Insurance, kampuni zawa, tunakuja na wazo tofauti na kuwapa watu maana halisi ya bima. Bima ina lengo la kulipa na kumrudisha mwanachama karibu na mahali alipokuwepo awali, ndo msingi wake. Leo tumelipa milioni 140 kwa ndugu Baya Kusaga Malagi, lakini mwaka jana tulilipa milioni 171. Lakini sio hivyo tu, kuna mteja wetu mmoja wa Dar es Salaam anaitwa Ikama, alikuwa na Ikama Lodge iliungua na ilionyeshwa kwenye vyombo vya habari, pia alilipwa shilingi milioni 400. Kwa hiyo tunataka wananchi waondoe ile dhana kwamba bima hazilipi. Lakini jambo lingine ni kwamba bima ni muhimu sana kwa maisha ya sasa na hasa kipindi ambacho majanga yanakuja kwa kasi.
Mazumuni ya hafla hii ni kuja kushuhudia kulipwa madai ya bima kwa kampuni ya mabasi ya BATCO, lakini pia kuwaelimisha wananchi juu ya umuhimu wa kuwa na bima. Naipongeza kampuni ya bima ya BUMACO kwa kuweza kulipa madai haraka. Basi la BATCO lilipata ajali tarehe 10 mwezi wa 6 2017, na leo tarehe 8 mwezi wa 9 2017 wanalipwa fidia ya shilingi milioni 140. Kwa hiyo ukiangalia toka kupata ajali hadi kulipwa fidia ni kipindi cha miezi mitatu. Lakini pia nimeelezwa hapa, alieleza meneja huyu kwamba basi jengine la kampuni hii ya BATCO lilipata ajali mwaka 2015. Ilikuwa siku ya tarehe 14 mwezi wa pili 2015. Na ilipofika tarehe 6 mwezi wa 5 2015 wakamlipa fidia ya milioni 171. Kwa hiyo walitumia tena miezi mitatu toka kutokea kwa ajali hadi kulipwa fidia walitumia miezi mitatu. Kwa hiyo hii inaonyesha ni jinsi gani bima inasaidia wakati wa majanga. Lakini pia inaonyesha ni jinsi gani kampuni ya bima ya BUMACO inashughulikia madai ya wateja wake kwa haraka. Natoa wito kwa kampuni nyingine kufata mfano huu wa BUMACO. Kampuni za bima zitakapokuwa zinalipa madai ya wateja kwa haraka na kwa kima kinachostahili, hapana shaka sekta ya bima itaimarika na soko la bima litazidi kukua. Vile vile naomba kutumia fursa hii kuipongeza kampuni ya mabasi ya BATCO kwa kuelewa umuhimu wa bima na kuamua kukatia bima ya comprehensive kwa mabasi yake. Kitendo hichi kimeleta faraja kwa kampuni ya mabasi ya BATCO, kwani leo kwa mara nyingine tena wanalipwa fidia itakayowasaidia kuendeleza biashara zao bila ya shida yoyote. Na waomba kampuni ya BATCO muwahamasishe wamiliki wengine wa mabasi kukatia bima kubwa comprehensive. Kwani hii itasaidia kuwalinda abiria, lakini pia itasaidia kwa vyombo vyenyewe. Ndugu wananchi na ndugu waandishi wa habari, bima si magari tu. Bima si kwa ajili ya kukinga magari tu. Kuna bima za aina nyingi. Kuna bima za moto kwa ajili ya kukinga majanga yanayotokana na moto kwa nyumba zetu tunazoishi na majengo ya biashara. Pia kuna bima za biashara kwa ajili ya kukinga majanga yanayotokea kwa biashara tunazozifanya. Vile vile kuna bima kwa ajili ya vyombo vya usafirishaji wa majini kama meli na boti kwa ajili ya kukinga abiria na vyombo vyenyewe. Pia kuna bima za ajali na nyingine nyingi. Bima zote hizi ni muhimu kwa maisha yetu na mali zetu.
Hivyo naomba kutoa wito kwa wananchi kuwa na utamaduni wa kujiwekea bima ili wakipatwa na majanga bima iweze kuwasaidia, na mamlaka ya bima ipo kwa ajili ya kulinda haki zao.
Nimejiunga na kampuni ya BUMACO zaidi ya miaka 14 nikiwa nafanya biashara mabasi. Nakumbuka mwaka 2017, 16 kuna basi yangu ilipata ajali eneo la Nyanguge, lakini kwa ushirikiano na kampuni ya BUMACO iliweza kunilipa basi hiyo gharama zake kiasi cha milioni 171. Niliendelea kushirikiana na BUMACO mpaka niliko kupata majanga haya tena ya kuungua moto basi langu likitokea Sirari kuelekea Mwanza. Kwa hiyo nashukuru sana kampuni ya BUMACO ikiwa inanijali kwa muda mrefu. Nisijaanza nayo, nimeanza nayo zaidi ya miaka 10. Kwa hiyo nashukuru sana na ajali ndogo ndogo inaendelea kunilipa kama gari kigonga. Kwa hiyo nawashauri wafanyabiashara mabasi wajaribu kujikita na BUMACO. Ni kampuni moja inayojali wateja. Sawa, ukizingatia muda mfupi sana imelipa kwa miezi 3. Kampuni zingine inachukua mpaka miezi 6, 7 mpaka unasahau kwamba utalipa insurance. Na mwaka jana vile vile nililipa kwa kipindi cha miaka 3, miezi 3. Nikawa nimelipa kiasi cha milioni 171. Kwa hiyo nashukuru sana kampuni ya BUMACO na washauri wafanyabiashara wengine washirikiane na BUMACO Insurance.
Kwa upande wa ajali ambazo zimekuwa zikiongoza sana ni third party. Third party means kwamba kuna majanga yale ya ajali yanatokea, labda gari zinagonga watu, gari zinagongana zenyewe kwa wenyewe. Kwa hivyo kunakuta kuna own damage, zile property zenyewe zinapata uharibifu ambao sasa unatuletea, zinakuwa ni kesi nyingi kidogo, japokuwa zenyewe sio kubwa. Kwa hivyo majanga kama ya moto ni machache. Kwa upande wa BUMACO imetokea ili moja la Mwanza na jingine kule Tanga ambalo ni kampuni ya Lims Safari. Lakini kwa upande wa haya majanga mengine ya kama lile liloanguka mwaka juzi 2015, yale yanakuwa ni nadra sana kwa mabasi. Na tunashukuru pia jeshi la polisi usalama barabarani kwa kuintroduce hivi vidhibiti mwendo, tochi zile ambazo wanapata fine mara kwa mara, ambazo zimepunguza uendeshaji mbovu na wa hatari.